Okay, it's another beautiful day. Hopefully utakuwa uko poa sana, na leo nimekutana na Cheed, moja kati ya wasanii ambao wanaunda record label ya Konde Gang. Inakuaje bro?
Poa sana kwaje?
Kama kawa?
Kama kawa.
Bana, muda mrefu sana ulikuwa kimya, this time around umeachia ngoma yako. Kwanza utuambie kwanza. Umekuja na ujio mpya wa ngoma yako mpya ya Wandia sasa hivi. Mapokezi yakoje, tofauti ya wewe kipindi upo kimya na sasa hivi umeachia ngoma yako? Unajua mtu akiwa ameachia ngoma kuna vitu fulani let's say vinaweza vikawa vinakuja haraka haraka. Tuambie wewe, ulikuwa kimya, sasa hivi umekuja na ngoma yako. Una feel vipi na tofauti ikoje?
Na feel happy pia ngoma imepokelewa kwa ukubwa sana, kitu ambacho naweza kusema namshukuru sana Mungu. Yeah.
Okay, sawa. Watu walikuwa na maneno mengi sana. Cheed, Chiwi wameshatoka wote, Cheed tu bado vipi, kuna tatizo gani na vitu vya namna hiyo. Finally umekuja na ngoma yako. Tuambie kwanza ulikuwa unafikiri nini kuja na ngoma ya namna hii kwa sababu umekaa kimya sana?
Nimekuja na ngoma ya namna hiyo kwa sababu ilikuwa kwanza najipanga kuwapa burudani mashabiki, burudani ya nyumbani, Zouk. Zouk ni mziki wa nyumbani. Zouk ni mziki wa waelewa. Yaani unajua mziki una types nyingi sana. Umeona ukitoka tulikotoka kwetu huku mpaka kwenye mapiano na miziki mingine. Mziki una aina nyingi tofauti, kuna pop, kuna vitu vingi sana kwenye mziki. So mimi nimejaribu kutengeneza mziki, yani kuwatolea mziki ambao nijaribishe kwanza kuona nyumbani, kuwarudisha watu nyumbani na vitu kama hivyo, yeah.
Safari yako ya muziki imekuwa ni ndefu kidogo, labda kama kuna watu hawafahamu. Share na sisi experience kidogo ya muziki tangu umeanza mpaka hapa ulipofika.
Nimeanzia mbali sana na kitu kikubwa ambacho naweza kusema kwamba kwenye maisha haipaswi mtu kukata tamaa. Ukikata tamaa ina maana hata Mungu pia unamkosea bro. Mimi nimetoka mbali sana, sikukata tamaa, na experience ambayo nimejifunza ni kuna vitu vingi sana ndani yake katika mziki. Umeona, kwa hiyo ni funzo pia, mziki ni maisha. Umeona, so nimejifunza vitu vingi sana. Kikubwa zaidi katika hiyo safari yangu, na waasa vijana wenzangu ambao wanafanya kazi ya mziki na ambao hawafanyi kazi ya mziki, wasikate tamaa, yeah.
Safari yako ilianzia Kings Music and this time umekuja kufikia hapa Konde Gang. Hatufahamu kama kutakuwa kuna mwendelezo mwingine, lakini kwa sasa hivi uko Konde Gang. Alikiba ndo mtu wa kwanza ambaye aliona jicho, I mean aliona kipaji chako. Mwisho wa siku akakuchukua ukawa pale Kings. Tofauti ya kuwa Kings na Konde ni nini?
Zote ni record label. Zote ni record label. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba hakuna tofauti isipokuwa zote ni record label. Nashukuru Mungu alikonitoa mpaka aliponifikisha, hapakuwa na ubaya wowote, tuliishi vizuri, umeona, tukaagana vizuri, hapakuwa na shida yoyote na hakuna shida yoyote mpaka hivi sasa, yeah.
Kuna tetesi zilikuwaga zipo kwenye mitandao ya kijamii kuwa pale kulikuwaga hakuna mikataba, as nyie mlikuwepo tu as kama member wa Kings Music na vitu vya namna hiyo. Ni kwanza kuna ukweli kwamba kulikuwa hakuna mikataba pale ya Kings Music, na sasa hivi kwa Konde Gang kuna mikataba pia ambayo labda unaweza kuwa umesign, na ni mikataba ya namna gani?
Kings hatukuwa na contract. Hatukuwa na contract. Tulifanya kazi vizuri lakini hatukuwa na contract. But tuliishi vizuri, na pia hata Alikiba mwenyewe aliwahi kutoa go ahead kwamba mtu akijisikia kufanya chochote. Nafikiri hiyo kitu kama ushawahi kukutana nacho na kuzungumza kwa ubaya pia, na ndio maana tuliweza pia kusema bro, tunashukuru sana kama wadogo zako, kama baba yetu, tunaomba tukajitafutia na vitu kama hivyo, umeona. Na pia kwenye record label ambayo niko sasa, nashukuru Mungu nina contract, yeah, nina contract na vitu vingine vitu.
Na ni ya muda gani?
Ni contract ambayo siwezi kusema ni muda gani, lakini nina contract, yeah.
Okay, umefanya kazi na Alikiba, King wa Bongo Flava, moja kati ya wasanii ambao wana vitu vingi sana. Umejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Alikiba. Lately umekuja kwa Harmonize ambapo ni Konde Gang. Nafikiri hapa katikati kulikuwa kuna maneno kwanza before you guys mnatoka, kwa sababu ile caption mara ya kwanza unaiandika wewe unahama Kings Music ilikuwa ni the same caption ambayo pia aliiandika Killy. Sasa watu wakawa wanajaribu kujiuliza kuwa labda mliwahi kufatwa you guys nyewe wawili, wewe pamoja na Killy, na ndio maana ikaja ile caption ambayo mliiweka pale the day ambayo nyewe mnasepa ilikuwa ni zinafanana. Kuna nini pale kilitokea?
Kwanza kabisa watu wanatakiwa kujua mimi na Killy ni washikaji sana, watu wa karibu sana. Tumeishi nyumba moja tangu tukiwa huko Kings mpaka tukaondoka, na sio kama tuliweza kufuatwa na mtu yoyote. Yeah, hatukuweza kufuatwa na mtu yoyote.
Inasemekana Diva the Boss ni moja kati ya watu ambaye alikuwa anaongea vizuri sana na Harmonize back in the days, na yeye inasemekana ndio aliwa convince nyie, kwa sababu Killy alikuwa na ushikaji sana na Diva. Kwa hiyo the time ambapo anakuja kumconvince Killy, na wewe pia ulikuwepo pale pale, ukaona okay fine, acha tufuate ushauri then tuje huko kwa Harmonize.
Kwanza kabisa mimi binafsi sikushauriwa na Diva. Unaona, hatukushauriwa na Diva. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja bro, kila mtu ana akili yake. Diva alikuwa ni mshikaji, sio tu akili. Alikuwa na ushikaji na watu wa Kings pale wengi tu, unaona. Diva ni mtu alikuwa wa karibu, tulikuwa tunazungumza naye mambo mengi, umeona bwana, mambo mengi ya redio na nini na vitu kama story za kawaida za maisha, lakini yeye alitoa kama ushauri, lakini sio kama aliweza kunishawishi eti mimi, yeah.
Na mliamini kwa Ali kutakuwa hakuna kwa sababu opportunities ziko kwa watu wote. So you guys mkaona opportunity yetu sisi let's say inaweza isiwepo hapa, inaweza ikawepo sehemu nyingine, ndio maana mkamove.
Bro, katika life unapoishi na mtu, umeona, unapoishi na kila mtu vizuri, umeona, una uwezo wa kuondoka vizuri pia, unaweza kuondoka vizuri pia, na nafikiri uzuri ni mzuri zaidi kuliko ubaya, umeona. Sehemu niliopo nashukuru Mungu, unaona, nashukuru Mungu sehemu niliopo ni sehemu sahihi. Simaanishi pia kwamba nilikotoka sio sahihi, isipokuwa katika maisha kuna hayo mabadiliko, yeah.
Uko na Harmonize. Kuna story hapo nataka ni share, ni relate ya kwako yeye na Harmonize. Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambaye walikataliwa kwenye shindano la BSS na Salama Jabir. Na this time sasa hivi tunamuona na shine anafanya vizuri. Ni kweli kuwa na wewe uliwahi kukataliwa kwenye BSS na Salama Jabir?
Kwenye BSS pale Salama bado kuwa, yani natamani hadi leo angekuwa amenijaji, bado kuwa amejaji, amesema tu mtu akikusikia anasikia kama mwanamke, unaona, bado kama sijajajiwa hivi, unaona, kwa sababu Salama lakini pia alikwenda akaeka vizuri, aliweka vizuri ile swala, umeona bwana, kwa sababu Salama yeye mwenyewe anajua kwamba wapo watu ambao wana sauti. Unajua sauti ya mtu ni amepewa na Mungu, au sio? Talent ya mtu chochote kile amepewa na Mungu, unaona. So kwa mfano kama huko Amerika na sehemu zingine kuna watu wapo wanaimba, akikupa mgongo hivi unaweza ukasema mwanamke, lakini ni mwanaume, unaona. Ile ni sauti tu amepewa na Mungu, talent ambayo amepewa na Mungu, unaona. Lakini Salama pia aliweka sawa, unaona, hakuna tatizo lolote ya.
Uliwahi labda baada ya kupewa ile comment, unajua kuna vitu huwa vinavuruga. Unaweza ukawa unaamini sana kwenye hichi kitu, alafu kuna mtu ambaye yuko juu yako anakuja kukwambia hakuna, hicho kitu hakiko sawa. Iliwahi kukuvuruga kwa namna moja ama namna nyingine ukataka kujaribu kubadilika?
Sikuweza kubadilika kwa sababu huwezi kubadilika, ndio kitu umepewa na Mungu, huwezi kujibadilisha. Umeona, huwezi kujibadilisha. Ukijibadilisha basi wewe unataka kumkufuru Mungu pia. Umeona? Ile siku nikikumbuka nakumbuka wakati nimetoka, watu wa Mbagala pale kwenye mstari wetu tulikuwa kama watano hivi sikosei, maana tulipanga bwana, jamani tunaenda kesho, tukaamka tukarauka ile alfajiri na washikaji nini, lakini walivyoniona mimi nimetoka, wenyewe wakasema hatuna sababu ya kuingia huko ndani kama Cheed ametoka. So ndio vitu ambavyo navikumbuka zaidi, lakini kitu ambacho kipo ni kwamba siwezi kujibadilisha, ndio sauti yangu. Sema tu katika mziki, katika ufanyaji wa mziki unaweza ukaswitch sauti, na hayo ndio mabadiliko ambayo mara nyingi watu wanayataka. Huwezi kubaki kwenye sehemu moja tu hivi, especially saizi na albamu yangu. So album ni kitu ambacho kuna mabadiliko mengi sana ambayo watu hawatakaa wategemee katika albamu yangu ya.
Okay, umeshare na sisi album inatoka lini?
Muda mwafaka ukifika nitakwambia inatoka lini ya.
Okay, sawa. Kipindi mnaondoka na mnatoka Kings mnakuja huku, design kama hali ilimkata kidogo.
Kwa sababu niliwahi kumsikia hata kwenye interview anasema sasa hivi sitosaidia tena watu wengine. Do you think labda ile kumove kwenu nyinyi kwa haraka kwa ghafla labda ilimsababisha yeye kufikia kwenye huo uamuzi, na baada ya nyinyi kuondoka zile yale maneno yaliyokuwa yanaendelea pale katikati, mliwahi kucheck naye tena kwa namna moja ama namna nyingine?
Nakumbuka tuliwahi kuonana tu kwenye msiba. Hatukuwahi kuchekiana lakini tulionana kwenye msiba na vitu kama hivyo. Ila kitu ambacho kikubwa ambacho naweza kusema ni kwamba hatukuwahi kuondoka kwa hali kwa ubaya. Hicho ndio kitu kikubwa, tuliishi vizuri na tukaondoka vizuri tu. Na hata kwenye huo msiba tulikutana, tukasalimiana vizuri. Yeah.
Piga story fresh kabisa.
Yaani safi kabisa. Hapakuwa na shida yoyote yale.
Maisha ya Konde Gang sasa hivi yakoje? Kwa sababu kuna ndo sehemu mpya na ndo sehemu ambayo sasa hivi mnafanya nayo kazi. Maisha yake kiufupi yapoje?
Maisha ya Konde Gang ni mazuri, tena mazuri sana, nashukuru Mungu. Nachokipendea zaidi kwenye timu yangu ya Konde Gang, kuna spirit kubwa sana ya ufanyaji wa kazi. Kuanzia kwa icon yenyewe CEO pamoja na watendaji wake wote, kuna spirit kubwa sana ya ufanyaji wa kazi. Hicho ndio kitu pekee ambacho najivunia kama kijana. Yeah.
Unakutana na maneno mtaani ambayo ni negative, yanailenga sehemu ambayo wewe unafanyia kazi. Binafsi unakuwa unajisikiaje kwanza?
Utajisikia vibaya but mtu ameumbwa kusema. Unajua, mimi naweza nikakutafakari wewe tofauti kabisa, kumbe sivyo ulivyo. Unaona, kwa hiyo mtu akisema ni sawa, unamwacha aseme kwa sababu anao uhuru wa kusema. Yeah.
Kwa kuwa chini ya msanii, kwa sababu kuna maneno yalikuwaga yanavuma kwenye mitandao na nini na nini, na bado kuna imagination za watu mitaani, huwa kuna maneno mengi sana. Kuwa chini ya msanii ambaye yuko on top, alafu pia nawe ni msanii unataka kufikia kule yale malengo, hivi huwa inakuwaje hii?
Ukiwa na malengo, juhudi, bidii, kila kitu, nidhamu, heshima, utafikia hayo malengo. Kitu kikubwa ni kwamba kwa mfano mtu kama mimi ni mtu ambaye nilikuwaga solo artist. Unaona, ndo nikaingia kwenye lebo. Umeona? Lebo yangu ya Konde Gang ni lebo ambayo ina nguvu, ni lebo ambayo kubwa sana kwenye nchi yetu. Naamini kabisa kwamba malengo niliyojiwekea nitafika zaidi ya pale ambapo watu wanaona. Yeah.
Swali la kizushi, umewahi kufikiria kwenye kutumia stunts ili kupush muziki wako huko unakoenda?
Kupushi how?
Yaani kuendelea kupush zaidi, kwa sababu sasa hivi watu wanaamini sana kwenye kiki. Labda unaweza ukafanya hivi then ndo ukaja ukaachia project, ama umeachia project ukaja ukafanya kitu ambacho kinaweza kwa namna moja ama namna nyingine kikakufanya ukazidi kuzungumziwa ili watu wakazidi kuifuatilia kazi yako.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, maisha yana seasons. Umeona eh? Naenda mbali kidogo lakini narudi. Maisha yana season, na nikimaanisha season, mfano sasa hivi, mfano kama kwenye mtandao labda wa TikTok. Yeah, watu wanaweza kashoot tu clip. Umeona, nimeshuhudia baadhi ya wasanii ambao wameweza kuinuka kutumia nini? Kutumia mitandao bila kiki. So hiyo kiki nahisi kama ni season ambayo sasa hivi sio sana, haina nguvu sana, labda sijui irudi, lakini nahisi kama haipo sasa hivi. Ukipromote tu kazi zako vizuri na ukifanya kazi zako vizuri, basi mashabiki wanapenda vitu vizuri, wanaisupport na inakuwa. Yeah.
Feedback ya Wandia imekuwa nzuri sana, si ndio?
Yeah, nashukuru.
Sawa. Video imeshutiwa wapi? Video imeshuti nani? Na kwenye video nafikiri kuna vitu ambavyo umeenjoy sana na kuna vitu ambavyo vimetokea ambavyo watu hawafahamu labda kilitokea nini. Sasa share na sisi kwenye video. Nimeitazama video, ni bonge moja la video na imekuwa ni video fulani hivi kama imeshutiwa nje ya mji na vitu vya aina hiyo. Share na sisi idea ya video, kwa nini ilikuwa iwe vile, na kwenye video ni kitu gani ambacho umeenjoy sana?
Kwanza kabisa video imeshutiwa Arusha, Arusha Tanzania. Alafu pia vile vile ambaye ameshuti video ile ni director Ivan. Yeah, Ivan. Na pia kitu kingine ambacho ningetamani watu wajue ni kwamba video yangu nilishuti muda umeenda kidogo, ilikuwa jioni hivi. Ilikuwa jioni sana, nilikuwa sikuridhika kwa kweli kwa sababu muda umeenda. Unajua nyinyi watu wa kamera mnatembea sana na jua ili, yeah. So sikuridhika, lakini kitu ambacho kilikuja kutokea mwenyewe sikutegemea. Kitu kingine ambacho nimekipenda zaidi ni yule vixen wa ile video.
Ni mdada ambaye kwanza aliwahi kusema kwamba sikuwahi kufanya yani mimi sikuwahi video. Umeona, lakini the way alivyocheza hata Ivan mwenyewe anasema huyu dada ni anapiga shot moja tu, one take, so tofauti na vixen wengine ambao pia ni wazoefu.
Mlimtoa wapi yule kwanza?
Yule tulimkuta kule kule Arusha.
Arusha kule kule.
Yeah.
Bonge moja la pisi sijawahi kuliona na nilikuwa nataka nikuulize ile pisi mmeitoa wapi?
Na ndio maana nikakwambia kwamba kama umenoti hujawahi kumuona kwenye video hizi, yeah.
Okay.
Yeah.
Chochote cha mwisho cha kumalizia na mashabiki zako wanakupata vipi na kazi zako pia wanazipata vipi?
E bana, mashabiki zangu nashukuru sana kwa sapoti yenu, na pia msiache kunisapoti, muendelee kunisapoti. Instagram napatikana kama Chid, Facebook napatikana kama Rashid, TikTok napatikana kama Chidi Bingo na Twitter pia napatikana kama Chidi. So endeleeni kunisapoti na wapenda sana sana.
Nashukuru sana kwa time yako.
Shukrani sana.